Picha sasa. Tuendelee kuimba tupate picha sasa.
CCM mbele kwa mbele. CCM mbele kwa mbele.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa marafiki bora kutoka Chunya na hasa kutoka wilaya hii wakiongozwa na mwenyekiti asiyeogopa, mwenye msimamo. Alikuwa wazi, alisema hata kama kula zikitoka 7 ujue hizo za Chunya tu. Aliondoka na wajumbe wake akaenda Mbeya, akazunguka, akaenda kambi kuhakikisha anahakikisha yule mliomwagiza amlete hapa, amemleta. Huyu mzee tumuombee maisha marefu. Lazima watu wanapofanya mambo mazuri tuwasifie. Alikuwa yeye na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Hawa ndio waliongoza gurudumu la kuomba kula za Mwaselela. Kwa naamini wajumbe wote kuanzia mbunge na wenzao wote, katibu wote walifuata ushauri wa hawa wazee. Ndio maana nikasema muungwana ni vitendo. Wazee hawa hataki chochote. Utampa nini mzee Chiwanga zaidi ya kusema asante mzee? Sisi vijana tukiwa tujifunze kushukuru. Sio kila zawadi. Leo hii mimi nimekuja Chunya kwa mara ya kwanza wananipa ng'ombe. Maana huyu mzee ananivuta kwamba wilaya yangu mwenyeji awe ndio Chunya. Nione yaseme haya. Lakini tusisahau Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu aliongoza vikao vyake kwa busara, kikao cha kwanza, kikao cha pili. Unajua kuwasumbua wale wazee wale, mama zetu wale, wanajadili tena mara ya pili. Jamani, busara tumpe Mama Samia Chunya kula zote za kutosha 2025. Tuhakikishe 2025 tunatembea mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, na mimi nitawaongoza mneki wenu. Tutalala wote polini, tutazisaka kula, hakikisha zimejaa, kwa sababu ukiangalia mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais hapa ndani ya miaka 3 ambayo anaenda kutimiza mwezi ujao, ni maajabu, utafikia amekaa miaka 10. Sasa huyu anapaswa aende mpaka ile ukomo wa katiba unavyosema 2030. Tuhakikishe tunamtoa Mama Samia vizuri na tunamuombea vizuri. Haya, hizi zawadi hizi, wewe angalia, mimi nilikuwa naangalia pale. Watoto wetu vyuo vikuu sasa hizi wanaishi vizuri kweli. Ameongeza boom kwenye vyuo vikuu. Ameongeza boom kutoka 5,000 amedouble 10,000. Mpigieni makofi. Waliosoma wanafahamu, kina Mwelezi wanajua chuo kikuu kule, moja ya vitu vinavyotusumbua ni swala la kula. Sasa mama ametuongezea, watoto wanaopata shida ni watoto wa huku Kipambawe, ndio watoto wanaopataga shida vyuo vikuu. Mama Samia amewapa fedha, tena fedha za kula. Tumeelewa jamani? Huku akiwapa mikopo wasome, na wale ambao walikuwa na changamoto za mikopo sio hawajajaza vizuri fomu, akasema msiwasumbue, waacheni wasome. Hivi nani kama mama? Mama Samia hoye! Oye! Anasoma hapa anachoeleza mbunge. Nikasema jamani, mimi nitakuja huku nitasimama kila nyumba. Jamani, Mama Samia akafanya moja. Sasa kabla sijaja mimi, tunaomba sana, naomba sana tukaeleze haya kwenye mitaa, tukaeleze haya kwenye mitaa, tukaeleze haya kwenye vitongoji, tukaeleze haya kwenye matawi, tukaeleze kwenye nyumba, kwenye vikao vile vya nyumba kumi vile, muambie mabalozi agenda ya kwanza wasome kitu kilichofanyika na Mama Samia. Na saizi mimi nafikiri hata kwenye harusi hivi ukicheza cheza nyimbo fulani hivi, wewe chomekea tu sema Mama Samia 25 apate zote. Mama Samia 25 apate zote. Yaani wewe cheza cheza. Yaani jitahidi yani lazima tupambane tupate kula za kumheshimisha Mama Samia. Na mimi na imani kwa kazi hii anayoifanya Mama Samia, kwa kasi hii anayofanya Mama Samia, vyama vyote vya upinzani vitampa kula za kishindo Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa Mama Samia Angalia kwa namna ambavyo amekiheshimisha chama chetu. Leo tukivaa shati zetu tunaonekana watu, kwa sababu unapita kwenye barabara haukwami ta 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 ta. Mimi nilikuja siku ile wakati nakuja kuomba kura, tulitumia masaa mengi sana. Leo naambiwa muda mfupi tumefika. Leo naambiwa nauli zimeshuka. Nauli kushuka ndio uchumi umeongezeka. Manake anapopunguza makali ya huko chini, ndio maana manake anapunguza makali ya maisha. Huyo ndio Mama Samia. Kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, anapaswa kuombewa, anapaswa kulindwa, anapaswa kutunzwa kwa hali ya juu sana. Kwa tuombe sana jamani, sote ni wana CCM. Uchaguzi utakapofika, wabunge wetu wote wa mkoa wa Mbeya, wote watakaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe wanapita kwa kura nyingi nyingi sana. Madiwani wote waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi, watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe wanapita kwa kura nyingi. Wenye viti wa serikali za mtaa mwakani, tuhakikishe tunapata kura za kutosha, iwe salamu na sadaka kubwa mbele za Mungu kwamba mama tuliye naye ameturudishia heshima. Heshima hii ya mama akiamka asubuhi anapiga maendeleo, maendeleo, anatoa hela kutoka milioni 400 inaanza kusoma B. Kutoka milioni 600 inaanza B plus, B plus. Mama anahangaika kuhakikisha tunafanya vizuri.